Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Praise Jesus.
Bwana akubariki.
May God bless you.
Leo ni siku ya mwisho
Today is the last day
ya kitabu cha Ufunuo.
for the book of Revelation.
Ni kitabu kirefu sana, na kama vile nilivyosema,
It's a long book. And as I have said,
nasema kila kitu kinaenda kamilika katika kitabu cha Ufunuo.
that everything is completed in the book of Revelation.
Na hizi siku sitakudanganya, nakuwa mkali sana,
And these days, I won't lie to you, I'm very harsh.
sababu kila kitu nachoniambia na cheki.
Because everything you tell me, I check.
Kuna sehemu moja nilikuwa
There's a place that I was,
kaka moja akaniambia, asema unajua ice?
one guy told me, "You know ice?"
Nikasema ya nafahamu.
And I said, "Yes, I do."
Asema tujiandae twende, unajua hakuna jiwe litasalia juu ya ingine.
And said, "Let's be ready because there won't be any stone onto other stone."
Nikamwambia wewe uende, mimi uniachie bank account yako.
And I said, "You leave and leave your bank account behind."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Wale wote wanaokaa milimani kwenye maombi
All those who stays up the mountain for prayers,
wanatia ma headphone kukichwa,
they put their headphones in their head,
kisha wanakamata simu wanafunga kwenye kamba kumti,
and then they take their phones and mount it somewhere on a tree.
kisha wanaanza kusema niko live, niko live.
And then they start saying, "I am live, I am live."
Na cheki kwenye Biblia.
I check in the Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Sasa ndio naanza kujiuliza, haya ndio maombi ilikuwa nafanyika?
And I start asking myself, are these the prayers that were done?
Naangalia Agano la Kale, naangalia Agano Jipya, kisha napata jibu peke yangu.
And I check into the Old Testament and New Testament, and I get an answer.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna wale wengine wanaofundika watu,
There are those who covers other people and put people.
wanatia watu, hasa watoto wanavalisha makanzu,
They dress children into dresses.
kisha wanasema tutafanya mkutano ya kuondoa watawa.
And they say we're going to do a service.
Na cheki kwenye Biblia.
I check in the Bible.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Na cheki kwenye Biblia, naangalia Agano la Kale, maombi ilifanyikaje, naangalia Agano Jipya, kisha naangalia je, itanisaidia siku za kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
I check in the Bible. I look at the Old Testament, how the prayers were done. I look into the New Testament, and then I see if it's going to help me into the days of when Jesus is going to come back.
Kwa hiyo chochote utakachoniambia, ukishatia tu andiko na cheki kwenye Biblia.
Therefore, everything that you're going to tell me, after you put a scripture, I check in the Bible.
Sababu siku ya leo utasikia kila mtu anasema ni siku za mwisho, ni siku za mwisho.
Because today you're going to hear everybody saying, it's the last days, it's the last days.
Na cheki kwenye Biblia.
I check in the Bible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kenye nataka kusema ni nikutie moyo ni hii.
What I want to say is to encourage you with that.
Ikiwa unafungua Biblia
If you open your Bible
na unakuta kuna neno yenye huelewi wala usikii vizuri,
and you find that there's a word you do not understand, write the scripture down,
andika ile andiko, nenda chumbani, uombe Mungu.
go to your room, pray to God.
Pengine hautaelewa, lakini uombe Mungu na utoke ufanye shughuli zako tu kama kawaida, urudi usome ile andiko tena na uombe Mungu.
Maybe you're not going to understand, but pray to God and leave. Do all your chores as normal. Come back and reread the scripture again and pray to God.
Lakini utakuta pengine uko na drive, mawazo yanaanza kujia, unakuta mambo yanaanza jipanga vizuri kufuatana na ile andiko.
But you're going to find maybe you are driving and you start thinking. And you find that the thoughts start staying together according to the scripture.
Na hivyo ndivyo tunapaswa kusoma Biblia,
And that's how we're supposed to read the Bible.
sababu mwisho utasema au kitabu cha Daniel si wakinaelewa.
Because at the end, you're not going to say, "I do not understand the book of Daniel.
Unajua kitabu cha Leviticus, mambo ya Walawi sikuwa kinaelewa kabisa.
I do not understand the book of Leviticus."
Kwa hiyo usiogope wala usisikie maneno ya watu.
Therefore, do not be afraid or do not hear people's words.
Wewe soma tu maandiko matakatifu.
Just read the scriptures.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen, amen.
Kwa hiyo leo tutajifunza Israeli na kanisa.
Today we're going to learn the Israelite and the church.
Israeli na kanisa.
The Israelite and the church.
Neno kurudi kwa Yesu kutoka kitabu cha Mathayo hadi kitabu cha Ufunuo
The word of coming back of Jesus from the book of Matthew to Revelation,
inatajwa mara 318.
it's being mentioned 318.
Lakini kitabu tu cha Ufunuo peke yake
But just the book of Revelation by itself,
inatajwa zaidi ya 216.
it's mentioned more than 216.
Kwa hiyo kurudi kwa Yesu Kristo kuna muhimu sana.
Therefore, the coming back of Jesus Christ, it's very important.
Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, asema kusiwe mtu atakaye kudanganya wala mtu asikwambie tarehe.
But also the Bible says in the book of Matthew, let be no one lie to you, or anyone tell you the date.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wanaweza kuambia habari nyingi za kurudi kwa Yesu.
They can tell you a lot of news about coming back of Jesus.
Wewe chukua, cheki kwenye Biblia.
But check on the Bible.
Cheki kwenye Biblia.
Check in your Bible.
Nilikwambia Ufunuo sura ya 2 na ya 3
I have told you Revelation 2 and 3.
ni ya muhimu sana, sababu pale ndio penye kuwa msingi wa matendo yetu.
It's very important because that's where there's a foundation of our deeds.
Lakini ukisoma habari za makanisa yote inayotajwa pale, hautasikia Yesu anakuambia uame kanisa.
But if you read the news of all the church that I've mentioned up there, you're not going to hear Jesus telling you to move from one church to another.
Hata iwe kanisa inasema hii kanisa mwenye anasimamia na kalia katika kiti cha shetani.
Even if the church, they say whoever who's sitting on the throne is from the devil.
Lakini Yesu hakusema hama ile kanisa uende sehemu nyingine.
But Jesus did not say move that church to another church.
Anasema ushindi wako uko pale pale.
He said your victory is right there.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kuhama makanisa
Therefore, moving from church,
utakosa baraka zako.
you're going to miss your blessings.
Pengine Mungu amekusimamisha pale upate kubadilisha ile kanisa.
Maybe God have put you there to change that church.
Na hii ndio shida tuko nayo hasa makanisa yetu ya Pentecost.
And that's the problem we have in most of our Pentecostal church.
Ni makanisa yenye inageuka kuwa dini
There are churches that change into a religion
kuliko kuwa makanisa ya kiroho.
instead of being a church of Christ.
Na ndiyo sababu vyumba vya maombi vingi vinaanza chumba cha maombi
And that's why most of prayer rooms, as they start, they start at church, and then at the end,
kanisani, na mwishowe unakuta ile chumba maombi inageuka kuwa ingine kanisa.
you find that prayer room become another church.
Na hata tunajiuliza tunaenda wapi?
And even sometimes I ask myself, where are we going?
Tunaonyesha mfano gani kwa wale wasiomjua Yesu Kristo?
What example are we showing for those who do not know Jesus?
Kwa hiyo Mkristo, kitabu cha Yakobo
Therefore, Christian, the book of James,
5 mstari wa 8,
the book of James 5:8,
wakati tunapomsubiri Yesu kuna vitu viwili.
the time that we are waiting for Jesus, there are two things.
Inasema ya kwanza tuvumilie, na pili tusimame imara.
It says first to be patient, and second to stand firm.
Sasa kanisa na Israeli mission yao walifeli, walishindwa.
Therefore, the church and the Israelite, their mission, they failed. They failed.
Unajua kwa nini?
You know why?
Israeli ilimkataa Yesu.
The Israel rejected Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunaanza jifunza habari za Israeli kwanza.
So we're going to learn the book of the Israelite.
Israeli,
We're going to learn the news about the Israelite.
maandiko inasema katika kitabu cha Mwanzo 15:16,
The scripture says in the book of Genesis 15:16,
Israeli ilianza na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
it started from Abraham, Isaac, and Jacob.
Baadaye uzao wa Yakobo ukaenda Misri,
And after that, the generation of Jacob went to Egypt.
na huko ndiko kukazaliwa taifa.
And that's where the nation was born.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na huko ndipo kukazaliwa taifa.
And that's where the nation was born.
Nakupa haya maneno itakusaidia katika kitabu cha Ufunuo sana.
I'm giving you these scriptures. It's going to help you into the book of Revelation.
Kwa hiyo utakuta Israeli ni taifa la Mungu, na taifa la Mungu ilisimama na vitu vitatu.
Therefore, the Israelite, it's a nation of God. And the nation of God is stand with three things.
Ya kwanza, Mungu alifanya agano na Ibrahimu,
First, God made a pact with Abraham,
na pia Mungu akawapa wana wa Israeli ardhi,
and he gave the Israelites,
na pia kupitia wana wa Israeli kukainuka mfalme Daudi.
and also through the kids of Israel, they had a King David.
Tutasoma katika kitabu cha Ezekiel sura ya 36,
We're going to read in the book of Ezekiel 36.
utasoma mstari wa kwanza hadi wa 7.
You're going to read 1 to 7,
Lakini mimi tutaangalia mstari wa 5.
but I'm only looking into verse 5.
Tusomee.
Please read.
Yote ama mstari wa 5.
Ndiyo mstari wa 5 tu.
Unasoma Ezekiel 36 na mstari wake wa 5 katika jina la Yesu Kristo.
Basi Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi.
hakika kwa moto wa wivu wangu nimenena juu ya mabaki ya mataifa na juu ya Edomu yote waliojiandikia nchi yangu kuwa milki yao.
Waliojiandikia nchi yangu kuwa milki yao.
One who have decided for my land to be theirs.
Asante. Ni Mungu aliyepatia wana wa Israeli ardhi.
God is the one who gave the Israelite the land.
Na sababu ya hiyo, wale wote wanaovamia Israeli na wanataka kumega katika ardhi ya Israeli,
And because of that, everybody else who's attacking the Israelite and they want to take the land,
Mungu anasema, asema huu udongo ni wangu na hawataweza.
God is saying that this land is mine and they're not going to succeed.
Hasira ya Mungu.
The anger of God.
Na ndiyo sababu utakuta Israeli vita havitaisha.
And that's why the Israelite war won't end.
Sababu ukiangalia Israeli leo ramani,
Because if you check on the map today
na ramani ya Israeli wakati mfalme Daudi aliyotawala, na ndiyo sababu unakuta wana wa Israeli wanaendelea kupigana na kupigana.
and the map of Israel, that's how you find that they continue fighting and fighting.
Ukikuta wanachukua sehemu fulani, pale pale wanaanza tia maendeleo, wanaanza jenga mabarabara, wanaanza jenga manyumba, wanaanza kupanua.
When you find that they take a particular land and they start continuing and they start building, they start building houses, they start developing.
Kwa hiyo Mkristo, ukisoma kitabu cha Ezekiel utakuta Mungu anasema, asema hata mupigane na Israeli,
Therefore, Christian, if you read into the book of Ezekiel, you're going to find that God is going to say, even if you fight with them, the land is mine and the people are mine.
ardhi ni yangu na watu ni wangu, hata mupigane hamutaweza.
Even if you fight them, you're not going to win.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na mtachukua ile ardhi, sababu ni Mungu pekee alitoa kibali kwa ajili ya wana wa Israeli.
And you're not going to take that land because it's only God who gives access to the children of Israel.
Na wewe usisikie wivu wala usijigamba sema utamega upande wa ardhi ya Israeli, ile haitawezekana.
So do not be jealous or do not think you're going to get a piece of the land. That is impossible.
Na ukiangalia kitabu cha Ezekieli
And if you look into the book of Ezekiel,
utakuta makabila inayotajwa.
you're going to find the tribe that are mentioned.
Ukiangalia Ezekieli 22 hadi 32
When you look Ezekiel 22 all the way to 32,
unakuta makabila yanatajwa, wa Amoni, wa Moabu na Maedomu.
you're going to find the tribe that are mentioned, the Ammon, the Moab, Edom,
Yale yote makabila yanatajwa, na ni makabila yanayowazunguka na wale wanajaribu kuvamia, sababu Israeli ni mwiba,
all those tribes are mentioned. And all those are tribes surrounding. And those people are trying to attack because Israel is a thorn.
ni mwiba.
Is a thorn.
Israeli ikitoka, zile nchi zote zitakuwa na amani, lakini Mungu ndiye aliyewapanda pale,
When the Israel move, all those countries are going to have peace. But God is the one who put them there.
na ile ardhi yeye ndio ameitia.
And the land, he's the one who put it.
Na ndiyo sababu Mungu amesema, asema ule udongo ni wangu.
And that's why God says, the land, the sand is mine.
Na ndiyo sababu leo hii vita haitaisha.
And that's why today, the war is not going to end.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na ukiangalia leo Israeli na vita, unasikia Iran na sehemu zingine.
And if you see today, Israel, and the word that you hear from Iran and everywhere else, Israel, they say,
Israeli wao wanasema tusiposaidiwa, hata tukisaidiwa, sie tunaweza piga tu.
even if we don't get any help, or even if they help us, we are going to conquer them.
Na kwa nini nakwambia haya?
And why I'm telling you this, you should read your Bible,
Usome Biblia na itakufunulia mambo mengi siku za kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
and it's going to reveal a lot of coming of Jesus.
Sababu ukiangalia vita yenye inakuja,
Because if you see the war that's coming,
Amerika inajiandaa kupiga Iran.
America is getting ready to fight Iran.
Na ukiangalia wenye kwa upande wa Iran,
And if you see the one on the side of Iran, you can see there's Russia, there's China,
utaangalia kuna Russia, kuna China, na ndio wanasimama upande wa Iran.
and those are the ones standing with Iran.
Na haya yote sio bure Mkristo, wala sikwambie tu, yako kwenye Biblia katika kitabu cha Ezekiel utavikuta pale.
And all this is not for nothing. I am not just telling you. It's in the Bible. Into the book of Ezekiel, you're going to find them there.
Kwa hiyo omba Mungu sana, omba Mungu sababu vita isitokee.
Therefore, pray to God a lot. Pray to God. Because so that the war doesn't come.
Na Israeli yenyewe haitaacha kupiga, lazima waingie kwenye vita, na wakiingia kwenye vita, na ndio zile puissance zote kubwa zitasimama upande wa Iran,
And Israel, he won't stop fighting. They must go through war. And if they go through war, that's when all the power is going to stand with Iran.
na Marekani inasimama upande wa Israeli.
And America standing with Israel.
Wakati wa Obama, Benjamin Netanyahu alikuwa hapa,
And the time of Obama, Benjamin was here.
alimwambia Obama, usiponisaidia ukinisaidia sijali.
He told Obama, either you help me or not, I don't care.
Na unakuta tu Benjamin Netanyahu anajaa na kiburi,
And you find that Benjamin was looking at himself.
kainchi kadogo, kainchi kadogo.
The small country, the small country.
Na sababu ya hiyo sijui kenye wanajivunia, lakini ukisoma hapa kitabu cha Ezekiel utajua ya kuwa mkono wa Bwana uko juu.
And because of that, I do not know what they see. But if you look here into the book of Ezekiel, you're going to know that the hand of God is upon them.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo upande ushuke, Mkristo, lazima tuombee Israeli na tuombee Israeli, sababu Israeli ni miongoni ya ramani inayotuonyesha dalili za kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Therefore, either whatever you think about, we must pray for Israel. We must pray for Israel. Because Israel is among the map that's showing us of coming back of Jesus.
Ukisoma Ezekiel 40 hadi mwisho wa kitabu, utakuta nabii Ezekiel anaeleza hekalu itakayojengwa,
If you read Ezekiel 40 till the end of the book, you will find that the prophet Ezekiel, he tells us about the temple that is going to be built,
hekalu itakayojengwa ya siku za mwisho.
the temple that is going to be built of the last days.
Na ukisoma ile hekalu haitaji pazia ya hekalu ile iliyopasuka.
And if you read the temple, it does not need any drapes.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ile nakujulisha ya kuwa sababu ya presence ya Yesu Kristo, pazia ya hekalu haihitajike tena.
And that is telling you that because of the presence of Jesus Christ, the curtain of the temple does not need it.
Lakini unaposoma haya maandiko ukipeleka katika kitabu cha Ufunuo,
But when you read the scripture and take them in the book of the Revelation,
na ndipo utakapoona ile miaka 1000 wakati Yesu atakaposhuka na kutawala miaka 1000.
that's when you're going to see the 1,000 years when Jesus is going to come down.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen, amen.
Kwa hiyo Mkristo, kenye kinafanya haya mataifa yote yaungane pamoja,
Therefore, Christian, what make all these nations to be together?
Ezekieli 25 ukisoma inatuambia ni dini ya Kiislamu,
Ezekiel 25, when you read it, it tells us it's the Muslims.
ni dini ya Kiislamu.
It's the Muslims.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo unaposoma habari za Israeli
So when you read the scripture of the Israelite,
lazima ujue Islamu,
you have to know that the Islam,
dini ya Kiislamu wanachukia Israeli sana.
the church of the Islam, they hate Israel.
Na kwa nini wanachukia Israeli?
Why do they hate Israel?
Hawataki hekalu ijengwe.
They do not want the temple to be built.
Hii masiku nafuata habari za hekalu.
These days, I listen to a lot of news about the temple.
Unajua sehemu yenye ile mlima Moria,
You know, at the Mountain Moriah,
unajua hekalu ilibomoka,
the temple was destroyed.
Waislamu wakaenda jenga pale msikiti.
The Islamic built the mosque up there.
Sasa wana wa Israeli
Therefore, the children of the Israelite,
wanafaa njama yote wabomoe ile msikiti.
they're doing everything so they can destroy the mosque.
Na pale sasa Waarabu nao hawatakubali, hawatakubali.
And they're with the Arabic, they're not going to accept. They're not going to accept.
Na ndio vita yenye tuko nayo leo.
And that's the war we have today.
Jaribu kujifunza hizo habari, zitakuelimisha sana habari za kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Try to read those words. They're going to educate you a lot about coming back of Jesus.
Kwa hiyo sasa mwaka huu na ndio wana wa Israeli walikuwa wamejiandaa watoe sadaka yao,
Therefore, this year, and that's when the children of Israel were preparing themselves to give their offering.
na wanaisha andaa sadaka yao.
And they have prepared their offering.
Ni ng'ombe ine walitoa hapa Texas na walisha zibeba Israeli, na shabaha ilikuwa wakishaandaa ile sadaka
It's four cows that's the brought from Texas. And they have taken them back to Israel. And the point was that after they prepared the offering
na kuunguza sadaka, yale majifu wende watie pale kwenye mlima Moria ili waanze kujenga hekalu.
and after burning the offering, the ashes, they should take it to the mountain Moriah so that they can start building the temple.
Na unaelewa maana ya hekalu wakati Yesu atakaporudi.
And do you understand the meaning of the temple when Jesus is back?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Kwa hiyo sasa, Mkristo lazima waelewe hizi habari,
Therefore, Christian, it's a must that you understand this news because
sababu wana wa Israeli wakishajenga hekalu,
when the Israel built the temple,
na ndipo hapo sasa wote watakuwa wanakusanyika.
and that's when everyone is going to attend.
Na leo hii wanasimama tu kwenye ile karibu na ule msikiti,
Therefore, and today they're just standing by the mosque.
na zile kuta za hekalu zinaposimama mabaki,
And when the wall of the temple standing,
pale ndipo wanafanya maombi yao wakiwa nje.
that's where they are doing their prayer while they're outside.
Kwa hiyo sasa wana wa Israeli
Therefore, the children of Israel,
wana challenge kubwa sana kuhusu hekalu, kubwa sana.
they have a big challenge about the temple. A big challenge.
Lakini ujue ule msikiti wataubomoa na lazima wasimamishe hekalu.
But you must know, the mosque, they're going to break it. And they must leave the temple.
Kwa hiyo utarajie vita, Mkristo,
Therefore, you should expect war.
utarajie vita ya Waislamu na wana wa Israeli.
You should expect war of the Islamic and the children of Israel.
Challenge nyingine iko ni kuwa utawala wa Mfalme Daudi,
The other challenge that is there is that's the ruling of the King David.
na sababu ya utawala wa Mfalme Daudi,
And the reason of the ruling of the King David,
hapa ndipo sisi wa Kristo tunajaribu kunyang'anya haki ya wana wa Israeli kujinyakulia sisi,
that's where as Christian, we are trying to take the right of the children of Israel, and that is impossible.
na ile haiwezekani, sababu Yesu anatajwa katika uzao wa Daudi,
Because Jesus is being mentioned into the generation of David, and he's going to sit on the throne of David.
na yeye ni mfalme atakalia kiti cha Daudi. Na hapa sasa makanisa mengi yanazalisha mafundisho,
And that's why a lot of churches are giving birth to
mafundisho hii kama vile ziki.
false preaching.
Wengi wanasema kanisa itapitia ziki,
Others are saying that church is going to go through a tribulation,
na wengine wanasema kanisa haitapitia ziki.
and others are saying church is not going to go through that.
Kwa wewe kuelewa haya yote, lazima tu usome maandiko, Mkristo.
For you to understand all that, it's a must that you read your scriptures.
Angalia maandiko yanasemaje.
Read what the scriptures are saying.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise Jesus.
Amen, amen.
Mafundisho ni mengi.
There's a lot of preaching.
Wanateolojia wamezamisha hiki kitu sana,
The theologians are fighting this a lot.
na mwisho wanatuambia kanisa itapitia ziki, wengine wanasema kanisa haitapitia ziki.
And they are saying that the church is going through a tribulation. Others are saying church is not going through a tribulation.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na sura ya 5, inakuonyesha wazi ya kuwa kanisa haitapitia ziki.
If you read in the book of Revelation 4 and 5, it shows you clearly that the church is not going to go through any tribulation.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Sijue kama umeisha soma.
I don't know if you have read it.
Na hapo hapo sasa, njia pekee ya wewe kuelewa haya mafundisho ni wewe kusoma neno la Mungu.
And that's the only way for you to understanding this teaching is by you reading the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo unaposoma Biblia
Therefore, when you read your Bible,
usijinyakulie wewe uko Mwisraeli.
do not just think you're an Israelite.
Tunajua Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya mataifa yote, hata Wayahudi.
We know Jesus Christ, he came for all nations, even the Jews.
Lakini leo sisi tunalaumu Waisraeli, asema wao ndio waliomuua Yesu Kristo.
But today we are blaming the Israelites, saying they're the one who killed Jesus Christ.
Hapana.
No.
Amen.
Amen.
Usibebaki ile lugha.
Do not use that language.
Sisi wote tuko chini ya hukumu wa Mungu na mkombozi wetu ni Yesu Kristo.
We are all under the judgment of God with our Savior Jesus Christ, who died for everyone.
Alikufa kwa kila mtu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura 9
If you read into the book of Romans 9,
mstari wa 8 hadi wa ukishuka mpaka pengine 12, utakuta pia Mtume Paulo anaeleza Israeli katika sehemu tatu: Israeli ya kale, Israeli ya leo na Israeli ya kesho.
verse 9 all the way to 12, it also says Apostle Paul, he's telling Israel in three ways. The old Israel, the new Israel, and the future Israel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kama vile Ufunuo 1:19, na hapo utafaidika sana.
Just like Revelation 1:19. And that's where you're going to gain a lot.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Tunaenda kanisa.
We continue with the church.
Ukisoma Mathayo 16
When you read Matthew 16,
mstari wa 13 hadi 18,
13 to 18,
Yesu aliambia wanafunzi, asema huko mitaani wananitaje?
Jesus told his disciples that how are they calling me?
Mmoja wakasema wewe ni kama nabii fulani fulani, wakataja.
Some says, you are like a particular prophet.
Mwisho akasema, asema sasa nyinyi munasemaje?
And at the end he said, what do you say?
Biblia inasema Petro akasimama asema wewe ni Masihi mwana wa Mungu.
The Bible says, Peter stand and he said, you are the Messiah, the Son of God.
Na Yesu akamwambia si mwili na damu inayokufunulia bali Baba.
And Jesus said, It's not by body or blood that opened up for you, but only the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na ndipo kutoka hapo Yesu alisema neno moja, asema juu yako nitalijenga kanisa.
And that's why from there, Jesus said one word. On top of that, I'm going to build the church.
Sasa kanisa ni nini?
What is the church?
Na kanisa ilianzaje?
And how did the church start?
Matendo ya Mitume sura ya 2.
Acts 2.
Kanisa ilizaliwa wakati Roho Mtakatifu aliposhuka.
The church was born when the Holy Spirit descended.
Biblia inasema kulikuwa tetemeko.
And he said there was a shaking.
Na ukiangalia kwa ndani sana, utaangalia watu walijazwa na Roho Mtakatifu.
And when you look into it, you will see that a lot of people were filled with the Holy Spirit.
Hayo ndio ushike. Watu walijazwa na Roho Mtakatifu.
People were filled with the Holy Spirit.
Na pia walipokea karama.
And also, they received.
Hiyo ndio kanisa, sio Israeli.
That's the church, not Israel.
Kwa hiyo kanisa msingi wake ni kuongozwa na Roho Mtakatifu.
So the church, the foundation of the church, is to be led by the Holy Spirit.
Kuongozwa na Roho Mtakatifu na kupokea karama inayoinua kanisa.
Is to be led by the Holy Spirit. And to receive gifts that lifts up the church.
Lakini msingi wa kanisa leo,
But the foundation of the church today,
tunachukia Waisraeli
we hate the Israelite,
na hata tunachukua privilege ya wana wa Israeli.
and also we take the privilege of the kids of Israel.
Mkristo, kwa hiyo Mungu atusaidie sana.
Christian, may God help us a lot.
Friday nilikuwa kazini na sababu kampuni yetu inachapisha vitabu.
Friday, last Friday I was at work, and because our company prints books,
Nilikutana na kitabu kimoja kinatoa ripoti ya makanisa Marekani.
I found a book giving a report of the churches in America.
Nilichukua kile kitabu nikaanza kusoma pale pale.
I took that book and I started reading right away.
Peje ya kwanza inasema Marekani mzima kuko 300,000 makanisa.
The first page, it's saying the whole America, I have about 300,000 churches.
Ya 300,000. Na wanasema hivi, katika hayo makanisa 300,000
300,000 churches. And they say, through all those 300,000 churches,
hakuna mtu mmoja yeyote aliyeokoka.
there is no one who's served.
Sasa nikajiuliza, sisi kanisa tunafanya nini?
So I asked myself, what are we doing?
Sasa kanisa tunafanya nini?
What is the church doing?
Ila Mkristo, Ufunuo 1, tusome Ufunuo 1 mstari wa 6.
But Revelation 1, please read the book of Revelation 1:6.
Tunasimama wapi kanisani?
Where are we standing in church?
Tusome Ufunuo 1.
Revelation 1:6.
Ni andiko yenye tunafahamu.
Tunasoma Ufunuo 1 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hii sehemu ya kwanza hii, sura ya kwanza, kama vile nilivyosema, inaeleza hasa Yesu Kristo aliye hai.
This is the first part. Just like I said, it tells more about Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na ule uhai,
And
uhai, life, uhai ulio ndani yetu njoo unatupa sisi nafasi ya kwenda kushuhudia wengine na kusimama katika maisha yetu ya kiroho.
the life of Jesus Christ, the life that is in us, that's what gives us a chance to go and testify to others and to stand into our Christian, into our spiritual life.
Kwa hiyo Yohana anasema hivi, faida gani tunapata?
So John says, what are we gaining?
Sisi tunafanyika kuwa makuhani na wafalme katika Yesu Kristo.
As we are being made a high priest and kings into Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Ukisoma Agano la Kale inasema Musa pekee yeye ndiyo alikuwa anasimama kwa niaba ya wana wa Israeli.
If you read into the Old Testament, it says Moses himself, he's the only one who was standing on behalf of the children of Israel.
Anaingia mahali patakatifu patakatifu, na huko kwenda kunyunyiza damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya msamaha ya taifa ya wana wa Israeli.
And he was going into the holy place. And that's where he was going to see the blood of Jesus because of the forgiveness of the children of Israel.
Lakini wakati wa Yesu Kristo,
But the time of Jesus Christ, the Bible says,
Biblia inasema wakati Yesu alipokufa msalabani, pazia ya hekalu ilipasuka,
when Jesus was died on the cross and the drape broke, the curtain broke, it broke.
the curtain ilipasuka, na sisi tukapata haki ya kuingia mahali patakatifu patakatifu
And that's when we got a chance to
Amen.
kupitia damu ya Yesu Kristo.
get into the holy place through the blood of Jesus
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Christ. Praise Jesus.
Amen.
Hiyo ndiyo faida yetu.
And that's what we gain.
Kwa hiyo sasa nataka nikwambie yale yenye wewe ulikuwa haufanyi kupitia damu ya Yesu Kristo, na wewe sasa una mamlaka, sababu wewe ni kuhani.
That's what I want to tell you. What you are not doing through the blood of Jesus Christ, and you now have a way because you are a high priest.
Kuhani sasa, wewe una haki ya kwenda mbele za Mungu,
A high priest. You have a chance of going in front of God
unainua maombi yako mbele za Mungu na Mungu anakusikia.
and lift your prayer in front of God, and God hears you.
Na ndiyo sababu Mkristo, najua Biblia hai-expire.
And that's why, Christian, I know the Bible does not expire.
Chochote unachofanya, hautaniambia leo ni mitandao, hautaniambia leo ni system ya leo.
Everything that you do, you're not going to tell me it's social medias. You're not going to tell me it's today's system.
Najua Biblia hai-expire, na najua neno la Mungu ni milele hata milele.
I know the Bible does not expire. And I know the word of God is forever and ever.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Na ndiyo sababu chochote unachoniambia napekua, na kama vile nilivyokuambia sura ya pili na ya tatu, naangalia pia matendo yako.
And that's why everything that you tell me, I check my Bible. And just like I told you, chapter 2 and 3, I look at your act as well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen, amen, amen.
Naangalia pia matendo yako.
I look at your deeds as well.
Je, inafanana neno la Mungu?
Is he going together with the word of God?
Je, inafanana neno la Mungu?
Is he going with the word of God?
Hautaniambia niingie kwenye kanisa yako online live.
You're not going to tell me going to your online church.
Lazima nicheke kwanza.
I have to check in the Bible.
Lazima nicheke.
I have to check in the Bible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo hakuna mtu yeyote asikudanganye,
Therefore, let nobody lie to you
hakwambie maneno yoyote kuhusu maisha ya kiroho.
and tell you any kind of words about the spiritual life.
Check neno la Mungu.
Check the word of God.
Na najua kuna wengi wetu hii masiku hatuwezi toa sababu ya kutokusoma neno la Mungu.
And I know there's a lot of us these days. We cannot give a reason not to read the word of God.
Uko nayo kwenye karatasi, uko nayo kwenye simu, unaweza fungua wakati wowote unasoma.
You have it as a hard copy. You have it in your phone. You can open it at any time and read it.
Kwa hiyo hakuna sababu, neno la Mungu tunayo.
Therefore, you do not have any reason. We do have the word of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kusiwe mtu akudanganye,
Let be nobody lie to you.
kusiwe mtu akudanganye.
Let be no one lie to you.
Mtu akikwambia maneno yote, cheke kwenye Biblia.
If anyone tell you any other words, check in your Bible.
Nilifanya utofauti wa maisha ya mfalme Sauli na mfalme Daudi.
I checked the difference of the King Saul and King David.
Mfalme Sauli yeye alikuwa anafanya hivi, akienda vitani, kama anaona vita na mlemea, anafanya hivi, anaambia manabii asema, makuhani, leta sanduku la agano ipate kutupigania, ipate kutupigania.
The King Saul, what he was doing, when he goes to work, if he sees that he's failing, what he's going to do, he's going to tell the high priest, bring so that it can fight for us. So that it can fight for us.
Lakini mwishowe utasoma hizo habari katika kitabu cha Samueli wa kwanza,
But at the end, you're going to read into the book of 1 Samuel.
inasema hivi,
It says,
wakati wana wa Israeli waliingia katika vita
when the children of Israel went into war,
na vita iliwalemea, wakaleta sanduku la agano, na mwishowe maadui wakachukua ile sanduku la agano.
and they were failing, and they brought the ark, and at the end of it, they took it.
Kwa nini walichukua sanduku la agano?
Why did they take it?
Mungu aliangalia maisha ya Sauli
God sees the life of Saul,
akasema, mimi sitatembea na we, mimi sitakupigania, japo naleta sanduku la agano, lakini hapa utaibika, utaibika.
and he said, I'm not going to walk with you. He said, I'm not going to fight for you, even though you bring it. You're going to be shamed.
Na ndio sanduku la agano likaenda.
And that's how they took it.
Lakini Daudi
But David
yeye anasema,
said,
tutaishije bila sanduku la agano?
how are we going to live without it?
Tutaishije bila sanduku la agano?
How are we going to live without it?
Leteni sanduku la agano.
Bring it.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Leteni sanduku la agano.
Bring it.
Lazima tuwe na presence ya Mungu hapa.
We need to have the presence of God here.
Uwepo wa Mungu hapa.
The presence of God must be here.
Uwepo wa Mungu.
The presence of God.
Na ndipo akawaomba sanduku la agano liletwe.
And that's when he asked and they brought it.
Biblia inasema Wafilisti walipopeleka sanduku la agano walitia kwenye chariot
The Bible says the Philistine, when they took it, they did put it in a chariot, in a cart.
cart, na mwisho wakasema basi iende.
And after they said it must go.
Asema wakati ilipokuwa njiani, kuna kijana mmoja akaona sanduku la agano linacheza, akajaribu kuizuia na Mungu akampiga akafa.
And when he was on the way, there is one man, and he saw it moving, and he tried to stop it, and God hit him, and he died.
Jina lake alikuwa anaitwa Uza.
His name was Uzzah.
Daudi alipoona akasema procedure yetu sio nzuri, hii tunayoyafanya sio nzuri, kwa hiyo tuiache pale.
When David saw that, and he said, our way is not good. What we are doing is not good. So let's leave it there.
Wakapake sanduku la agano, akarudi nyuma, akaenda kukaa, akakaa na watu wake, akasema tutafanyaje hiji sanduku la agano lije?
And they left it where it was. And he moved back. And he went and sat. And he sat with his people. And he said, what are we going to do so it can come to us?
Baada ya kufanya kikao na watu wake, wakasema process sio nzuri, sanduku la agano inabeba kwenye mabega na kuna watu special wanapaswa kubeba.
And after having a meeting with his people, they said the process is not good. But we take it into our shoulders. And there are people special who should carry it.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema baada ya kufuata ule utaratibu,
And the Bible is saying after following the steps,
hata sanduku la agano likafika katika mji wa Yerusalemu.
and they got it into the land of Jerusalem.
Kwa hiyo Mkristo, maisha yetu inakuwaje mbele za Mungu?
Therefore, Christian, our life, how is our life in front of God?
Hauwezi jiuliza kwa nini Mungu alimheshimu Daudi kuliko Sauli,
You cannot ask yourself, why did God respect David instead of Saul?
na wote wawili walikuwa wapakwa mafuta.
And they were all anointed.
Umoja alichukua sanduku la agano limpiganie yeye,
One of them took it so it can fight for him.
na ndio shida tunayokuwa nayo leo.
And that's the difference we have.
Makanisa tunapenda Mungu atupiganie, lakini matendo yetu haimfurahishi Mungu, na ndio haimfurahishi Mungu.
Most of our church, we want God to fight for us. But our deeds do not, our deeds are not good in front of God.
Na ndio sababu makanisa unakuta kila kona, kila kona, lakini dhambi inaendelea kuwa juu.
And that's why in church you find every corner, but sins are high.
Bwana aturumie sana.
God forgive us.
Ni sisi tutaulizwa,
It's us we are going to be asked.
na kila mtu anaweza kuwa bishop, kila mtu yeyote anaweza kuwa mchungaji, kila mtu yeyote anaweza kuwa mwanakwaya, lakini maisha yetu hatuichunguzi.
And everyone can become a bishop. Anyone can be a pastor. Anyone can be a choir member. But the life that we are living, we should check.
Na ndiyo sababu kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3,
And that's why the book of Revelation 2 and 3,
kama vile nilivyosema, matendo yako na matendo yako
just like I said, your act and my act,
yale ndiyo inayomfurahisha Mungu.
that is what makes God happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini Daudi
But David,
alipoona asema mauti inatokea,
when he saw that death is coming to them, he said, no, let it not come to us.
akasema no, sanduku lisije, tutaangamia.
We are going to die.
Lakini Sauli yeye anasema leteni tupiganie.
But Saul, he said, bring so it can fight for us.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie, Mungu anafurahia matendo yetu na sisi kufanyikisha.
Therefore, Christian, I want to tell you, God is rejoicing for our good deeds and for us to succeed.
Lazima matendo yetu imfurahie Mungu.
In us to succeed, our deeds need to be good.
Lakini Biblia tunaisoma kila siku,
But the Bible, we read it daily.
lakini haibadilishi maisha yetu, haibadilishi maisha yetu.
But it does not change our life. It does not change our life.
Neno la Mungu kama vile nilivyosema ni kioo, lakini hatua ya wewe kukiri
The word of God, just like I say, it's a mirror. But the step for you,
lazima usikie ndani ya roho yako.
you have to feel it in you.
Usiposikia ndani ya roho yako, tutajaza makanisa, tutatoa sadaka, tutafanya huduma, lakini Mungu haiko pamoja nasi.
If you do not hear it in you, we're going to fill the church. We're going to give our, we're going to do good, but God is not with us.
Na hiyo ndiyo sababu leo watu hawaokoki leo.
And that's why today people are not being served.
Na isipokuwa kuokoka tu,
And it's not only about being saved.
pia watu hawataki kutusikia.
Also, people do not want to listen to us again.
Mara kwa mara kuna watu wananiuliza,
Every time there are people who are asking me,
asema, wananiuliza, Kristo kabisa amekufanya wewe kuokoka?
they ask me, did Christ really, really save you?
Inakuwaje umeokoka?
How are you saved?
Kitu gani ulifanya uokoke?
What did you do to be saved?
Niwaambia tu, asema kupitia damu ya Yesu Kristo
And I tell them through the blood of Jesus Christ.
ndio inakufanya wewe kubadilika.
That's what changed you.
Hivi vyote vyenye kuwa hapa chini ya jua hauvioni.
Everything up here, you don't see it.
You still young, wananiambia you still young.
They tell him he's still young.
Umoja mpaka nimwambie koma kwa jina la Yesu.
Why not even rebuke them?
Mi mtu naisha zeeka hivi, I still young.
I am old and you're telling me I'm still young.
Na haya maneno yote tunayasikia.
And all these words that we hear, what I want to tell you, Christian,
Kenye nataka nikwambie hivi, Mkristo, linda Ukristo wako.
keep your Christianity safe.
Hitaji presence ya Mungu ikuzunguke.
Need the presence of God with you.
Hapana Mungu akupiganie wewe.
Not God to fight for you.
Mungu awe pamoja nawe.
God to be with you.
Daudi alisema, asema tutaishije bila presence ya Mungu?
David said, how are we going to live without the presence of God?
Lazima tuwe na Mungu wetu.
We need our God.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen, amen.
Lazima Mungu
It's a must that you are with God, for God to be with you.
awe pamoja nasi. Na tukijua ile siri, atakaporudi tutakuwa tayari.
And if we find our secret, when he comes back, we're going to be ready.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie, ukijua vitabu vyote bila Yesu Kristo, ni kama unapoteza muda wako bure.
Therefore, Christian, what I want to tell you, if you know all the books without Jesus Christ, it's just like you're wasting your time.
Lazima neno la Mungu unapolipokea, neno la Mungu unapolipokea libadilishe maisha yetu.
You must know the word of God. When you receive the word of God, it must change your life.
Neno la Mungu iko pale kwa kutubadilisha maisha yetu na tuachane na dhambi.
The word of God is there to change our life and for us to leave sin.
Sitaki kujua Yesu atakuja lini.
I don't want to hear when is Jesus coming back.
Kenye nataka tu nijue, je, niko tayari?
What I want to know is, am I ready?
Je, niko tayari?
Amen.
Am I ready?
Daudi
Amen.
And David said, without God, how are we going to live?
akasema bila Mungu tutaishije? Biblia inasema na wakati sanduku la agano lilipoingia Yerusalemu,
And the Bible said when it came into Jerusalem,
kulikuwa shangwe na vigeregere.
there was rejoicing.
Kwa hiyo Ukristo wetu unaleta shangwe na vigeregere, sababu tunapomjua Yesu.
There, our Christianity, it brings rejoice. Because when we know Jesus.
Kwa hiyo sasa, Mkristo, nataka nikwambie,
Therefore, Christian, what I want to tell you,
kila kitu unachokifanya, mara kwa mara napata masimu, Pastor, naenda kwenye mikutano ya kutoa mtawa,
everything that you do, every time I get phone calls, Pastor, I am going into the service.
naenda state fulani kuna mikutano,
I'm going into a particular state, there's a service.
lakini ninapoangalia makanisa yote ya walokole yote iko nageuka kwenda kuwa Roman Catholic.
But when I see it, all the church, it's changing to become Roman Catholics.
Unajua kwa nini?
You know why?
Ule umoja wa makanisa yenye tunajenga.
The togetherness of the church that we are building.
Utakuta Kongo umoja wa makanisa, Tanzania umoja wa makanisa, kila sehemu umoja wa makanisa.
You'll find Congo, there's an Umoja of Tanzania. There's all a gathering of church.
Sasa umoja wa makanisa, vikao mnafanya ni vya nini?
The union of the gathering of church, those meeting you're making, what is it for?
Utakuta ni vikao vya cheo.
Is the meeting of leadership.
Unakuta yale tuseme kwa mfano Tanzania Assemblies of God ndio ina nguvu.
Example in Tanzania, Assemblies of God have power.
Wao ndio wanataka bishop wao angalie makanisa yote.
They want their bishop to check all the church.
Mwisho unakuta tunaenda kwa Roman Catholic.
At the end, you find it that we're becoming Roman Catholic.
Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Our mission Our mission is to preach the word of Jesus Christ.
Mission yetu ni kuhubiri habari za Yesu Kristo. Ukiangalia habari wakati Petro alivyosimama, aliposimama wakati Roho Mtakatifu aliposhuka,
When you check when Peter was standing, when Peter was standing when they had the Holy Spirit, Peter preached
Petro alihubiri habari za Ibrahimu, akahubiri habari za Musa, na akahubiri habari za Yesu Kristo, na hata wakati Roho Mtakatifu aliposhuka, watu wakasema tufanyeje?
the word of Abraham, the word of Moses, and the word of Jesus Christ. And even when the Holy Spirit came, people will say, what should we do?
Biblia inasema watu 3,000 wakaokoka.
And 3,000 people were saved.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mission yetu ni nini?
What is our mission?
Mission ya kanisa ni nini?
What is the mission of the church?
Kwa hiyo tuna kibarua Mkristo
We have a lot
ya kuleta watu kwa Yesu Kristo.
to bring people to Jesus.
Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kwa kumaliza,
In order to finish, in the book of Revelation,
unajua kitabu cha Isaya ina vitabu 66.
you know the book of Isaiah, you have 66 chapters.
Lakini sasa kitabu cha Isaya
And then the book of Isaiah
ndicho kinaambatana zaidi na kitabu cha Ufunuo.
is the only book that goes according to Revelation.
Lakini kiko vigumu kidogo kuelewa.
But it's a bit difficult to understand.
Haiko mgumu sana, lakini unapaswa kusoma sana ili upange Ile Ufunuo 1:19,
It's not too hard, but You need to read a lot so you can understand Revelation 19.
sababu inaeleza habari za kale, inaeleza habari za leo na inaeleza habari za kesho.
Because it talks about the Old Testament, it talks about the today Testament, and it talks about the future.
Ukiangalia Isaya hasa 60 kule kuendelea,
And if you look at Isaiah 66 to continue,
inaeleza habari za ufunuo kabisa,
it talks about the word of Revelation,
nchi mpya, Yerusalemu mpya.
the New Jerusalem.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na Mungu akitujalia neema tena, kitabu cha Danieli sasa nacho lazima ukiambatanishe.
And if God graced us again, the book of Daniel, you have to include it as well.
Kitabu cha Danieli kinaeleza mafumbo, lakini utakapofika katika kitabu cha Ufunuo, yale mafumbo yote yanatiwa wazi.
The book of Daniel, it tells Proverbs. But when you go into the book of Revelation, all those proverbs are open.
Kwa hiyo nakuomba, utasikia raha sana ukielewa kitabu cha Ufunuo, na sio kigumu kuelewa.
So I'm asking you, you're going to feel great when you understand the book of Revelation. And it's not hard to understand.
Na shabaha yenye tunajaribu kutoa mafundisho ili kukupa kiu ya kusoma neno la Mungu.
And why we want those preaching, so that you can have thirst to read the word of God.
Tukiuliza hapa nani from Monday to leo Sunday, nani alifungua Biblia,
When we ask who from Monday to Sunday who read their Bible, we're going to see few.
tutaona wachache sana. Wengine watasema iko kwenye simu, lakini leo simu yetu inafanya udhaifu,
Others are going to say it in their phone. But today our phones are at fault.
hatusomi sana.
We do not read a lot.
Tunafurahia kusikia neno la Mungu kama vile robot.
We are rejoiced to hear the word of God like robots.
Unatia Mathayo sura ya kwanza, inaanza kukusomea na kusomea na kusomea, mwisho na kamoto na usingizi na venye umesomewa haubielewi.
You just put it and then it start reading it for you. At the end of the day, you start falling asleep without understanding what you're listening to.
Bwana aturumie sana. Kwa hiyo nakuta tuko tu mu distraction, lakini ukisoma Biblia inasema Ufunuo, heri asomaye neno langu.
So you find us we are only in distraction. But when you read, the Bible says in the Revelation, it's better for the one who reads my words.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Heri
Amen, amen.
It's better for the one who read.
asomaye, heri asomaye.
Better for the one who reads.
Kwa hiyo tunahimizwa tusome neno la Mungu na kulielewa.
So we are being encouraged to read the word of God and understand it when you read and the Holy Spirit.
Unaposoma na Roho Mtakatifu anashuka. Ukisoma habari za Kornelio, Matendo ya Mitume, maandiko inasema asema baada ya Petro
When you read the book of Cornelius, into the book of Acts, the book says, and after Peter
kuhudumia Kornelio, asema wakaanza kusoma neno la Mungu na Roho Mtakatifu akashuka.
to preach on Cornelius, and they start reading the word of God and the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaposoma neno la Mungu na Roho Mtakatifu anashuka, na ndipo kunakuwa mafunuo.
When you read the word of God and the Holy Spirit, and that's when you start having revelation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Usirely sana kwenye simu, unaifanya robot na utaelewa chochote.
Do not rely most on your phone. You're making it a robot and you won't understand anything.
Bwana akubariki. Karibu Pastor Manuel, utuombee Mungu.
May God bless you.